Na neno ambalo umekusudia pia leo usiku wa leo, na kubariki Bwana na kutukuza milele. Naomba na kupokea kwamba macho yetu yanatiwa nuru, tunapata kuangaziwa tena, tunapata kumfahamu Mungu kama inavyostahili. Wewe Bwana unatusaidia kupitia huyo Roho Mtakatifu aliyoko ndani yetu kukuelewa wewe katika upekee, katika jina la Yesu Kristo. Hakuna giza lolote ambalo litabaki ndani mwetu. Nuru inang'aa kama vile ulivyosema, na iwe nuru, na ikawa nuru, nukaona jambo hilo kuwa ni jema. Asante Bwana, maana hiyo nuru inang'aa leo tena katika mioyo yetu, katika jina la Yesu. Giza linaondoshwa kwa jina la Yesu Kristo. Pokea sifa Bwana, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tumeomba na kushukuru, tuseme amen. Sema anga la miujiza. Somo la mwamini anapotenda dhambi nilitamatisha Jumapili, mkesha ulioisha. Tulimaliza hiyo section mwamini anapotenda dhambi. So kutaka kuelewa mwamini anapotenda dhambi, enda kwenye mtandao wa YouTube. Utaweza kujifunza kutokea pale. Tunawabariki pia wasikilizaji wetu wanaotufuatilia katika mtandao wa YouTube kwenye channel yetu. Tunawafurahia sana, tunawakaribisha katika ibada zetu pia kuungana pamoja nasi na kutufuatilia. Tunaomba pia wasikilizaji wetu wa mtandaoni wa subscribe katika channel yetu ili tufikishe idadi ya watu ambao wanahitajika ili tuwe tukienda YouTube live. Amen. So tunaomba na kupokea kwamba mtashare na wengine na tutapata wengi ambao wata subscribe ili kwamba mtuwezeshe pia kuwafikia vizuri. Amen. So tunawabariki sana. Glory to God. So leo ni anga la miujiza ni part 1B. Last tulijifunza part 1A. Ilikuwa kuamkia kwa tarehe 1. Kwa tarehe 1 wa mwaka huu. Yes. Anga la miujiza part 1B. Tulisema kwamba Mungu anaishi wapi? Nitapitia kwa haraka haraka alafu tuendelee. Tulisema Mungu anaishi wapi? Mbinguni. Tulisema hivyo. Kama ulikuwepo unaweza kumbuka. Kama ulikuwepo wakati ule. Sema Mungu anaishi mbinguni. Maana yake katika ulimwengu usioonekana. Tulisema hivyo. Mungu anaishi mbinguni, maana yake ni katika ulimwengu usioonekana. Na utendaji wake uko katika Kristo, katika ulimwengu wa roho ambaye ni mbinguni. Maana katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo mbinguni. Amen. Kwa mfano, tukajiuliza kwamba kwa mfano tukiomba mahitaji yetu, Mungu anatoa nini? Kama Mungu anaishi mbinguni, maanake katika ulimwengu usioonekana, na utendaji wake uko katika Kristo Yesu katika ulimwengu wa roho ambao ni mbinguni. So kwa mfano wakati tunaomba mahitaji yetu, Mungu anatoa nini? Ni swali. Jibu anaotoa ni lipi? Maana anaishi katika ulimwengu usioonekana. Mfano mwingine, je, Mungu anaweza akakupa kitu? Mungu anaweza akakupa kitu? Mfano, tunapoomba injili isonge mbele, tunapoomba ama injili iende mbele ama isonge mbele, Mungu anajibu nini? Tunapoomba injili isonge mbele, injili ienee, Mungu hujibu nini? Hello. Glory to God. Mungu anajibu nini? Tunapoomba injili, mfano, naomba injili ifike Kakamega ama injili ifike Mombasa ama injili ifike Tanzania. Je, injili itafikaje kule? Maana tunapokuwa tukiomba injili ifike kule, itafikaje? Itafikaje? Mungu atajibu aje?
Tunaomba injili wafikie watu fulani. Tumemuomba Mungu. So injili itafikaje? Jibu la Mungu litakuwaje? Atatoaje jibu? Haleluya. Si tunaelewa Mungu ni Mungu anayejibu. So Mungu ni nani? Mungu ni nani? Napitia kwenye notes tu zenye tuliandika. Mungu ni nani? Mungu ni roho. John chapter 4 24 25. Msomaji mzuri anaweza pita pale kwa haraka mno. Ni revision tu ili tuendelee. Revision tu ili tuendelee. John chapter 4 24 na 25.
Yohana 4 mstari wa 24.
Ehe.
Anasema Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Mungu ni roho. Ehe. Yes. Katika roho na kweli, kweli pale tulisema ni uhalisia. Tunaabudu kitu chenyewe. Yaani tunaabudu katika uhalisia, ndio ibada yenyewe. Si ati kweli opposite yake ni uongo, no. Neno kweli maanake ni kitu chenyewe, ndio ibada yenyewe, ndio uhalisia, ndio hicho hicho kilichokuwa kinangojewa. Haleluya. Ehe. 25.
Mstari wa 25 anasema yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuaja Masihi aitwaye Kristo, naye atakapokuja yeye atatufunulia mambo yote.
So 24 amesema Mungu ni nani? Kama Mungu ni roho, ana mwili wa damu na nyama. So ukimwomba akupe kazi, atakushika mkono akwambie twende. Ha? Ukimuitisha sima mezani, mwanangu ndio hii sima, amekuletea ugali mezani. Itawezekana? So kama Mungu ni roho, manake hana mwili wa damu na nyama, si ndio? Hivyo anajibu majibu yake kwa namna gani? Ni swali, anajibuje majibu yake? Kama Mungu ni roho, unapomuomba anajibu aje majibu yake, ama anatoaje majibu yake? Sema anajibu kwa roho. Jibu pale ni kwa roho. Mungu ni roho, anajibuje majibu yake? Anajibu kwa roho. Maana yeye si mwili. Hana mwili wa damu na nyama leo. Mwandishi Yakobo amefundisha kuhusu wasifu wa Mungu. Anasema kwamba Mungu anatoa bila kuangalia makosa. Kitabu cha James, ukisoma James, anapofundisha kuhusu wasifu wa Mungu anasema Mungu hutoa bila kuangalia makosa. Yaani anatoa bila kuangalia ama kuchunguza ni kitu gani kitasababisha asikupe. Hivyo jibu la Mungu siku zote lipo. Inaonyesha jibu la Mungu siku zote lipo tunapokuwa tukiomba. Amen. Glory to God. Waefeso 3:20. Waefeso 3:20. Ephesians chapter 3 verse 20.
Efeso 3 mstari wa 20.
Ehe.
Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo
Mambo ya ajabu mno Yoso Mungu anafanya zaidi ya vile tuombavyo. Ehe.
au tuyawazayo,
Au tuyawazayo.
kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
So kuna nguvu itendao kazi ndani yetu tunapokuwa tukiomba, tunaachilia hiyo nguvu. Ehe. So Mungu anajibu zaidi ya tuombavyo, si ndio? Na tuwasavyo. Kwa hiyo hilo jibu linakuja kwako. Yaani Mungu analeta jibu wakati tunaomba, atafanya zaidi ya vile tunavyoomba wala ama zaidi ya vile tunavyowaza. So jibu atalileta kwetu, analileta kwako. Swali, je, Mungu anaweza akakupa kazi? Mungu anaweza akakupa kazi? Umeomba kazi, anaweza akakupa? Ha? Kwani huwa muombi kazi hapa? So Mungu ukimwomba Mungu kazi anaweza akakupa?
Si ni kweli? Ukimwomba mke au mume anaweza akakupa, ama hapo ujitafutie. Si tunajua kabisa kama kuna maamuzi ambayo ni nyeti sana, ni maamuzi ya kutafuta kanisa la mahali, maamuzi ya kupata mwenza, si ndio? Kupata mwenza pia unahitaji kumshirikisha Bwana ili usifanye vitu blind blind, si ndio? Yeah. So anaweza. Je, Mungu anaweza akakupa biashara ukimuomba? Yes, anaweza kukupa idea nzuri ya kufanya kitu ambacho kitakupa faida, si ndio? Yes. Ama unakaa tu unafunga macho alafu unasema 1 2 3 4 penye tangukia. Alafu unasema leo nataka kuuza kitu fulani. Sasa tunajifunza leo kwamba pia unaweza ukamwomba Mungu na akakusaidia kupata idea ya kitu kizuri ambacho kitakupa faida. Hallelujah. Glory to God. So inawezekana Mungu akatupa. Lakini vitu ambavyo tunakuwa tumemuomba ataletaje kwetu? Si ndio shule sasa? Si ndio shule? Tumeomba, ataletaje yale majibu? Nimeomba kazi, ataletaje? Nimeomba mke, ataletaje? Nimeomba mume, ataletaje? Nimeomba biashara, nimeomba kitu fulani kwa Bwana, ataletaje? Nimeomba injili isonge mbele, ataletaje majibu? Glory to God. Ndio shule. Maana ukiomba unatarajia majibu. So Mungu ataleta majibu kwa jinsi ya Roho. Haleluya. Ataleta majibu kwa jinsi ya Roho. Hivyo ukiomba Mungu kwa ajili ya eneo la biashara, utarajia Mungu jibu lake litakuja kwa jinsi ya Roho. Amen. Litakuja kwa jinsi ya Roho. So ukiomba kuhusu biashara yako, Mungu anajibu zaidi ya vile unavyoomba. Glory to God. Anajibu zaidi ya vile unavyoomba ama vile unavyowaza. So mara nyingi tumemlimit Mungu. Mara nyingi tumemlimit Mungu. Lakini kumbuka anajifanya zaidi. Lakini mara nyingi tumemlimit. Tumemlimit baba yetu. Tumemlimit Mungu. So unaweza ukawa unaombea either unaombea kitu fulani, lakini Mungu anakuwa amekumbuka. Biblia inasema kwamba ukisoma kwenye Ibrahimu anaenda kumtoa Isaka mlimani, alafu kondoo anapatikana pale, alafu mahala pale paliitwa nani? Paliitwaje? Jehova Yire, si ndio? Jehova Yire manake ni Mungu ambaye anatazama hitaji kabla ya wakati. Yaani anaona mbele ya hitaji. Haleluya. Sana maana kwamba Mungu anaona mbele ya hitaji kabla. Yaani anaona mbele zaidi hitaji ulilo nalo. Alafu ana provide. Haleluya. Maana Ibrahimu anaambiwa kondoo yuko tayari. Haleluya. So Jehova ile manake ni Mungu anayeona mbele. Anaona kabla ya. Haleluya. Glory to God. Wewe unaweza kumtoa mtu, yeye ameshafanya nini? Provide. Haleluya. So Mungu anaona kabla ya hitaji. Anajua unachohitaji. Haleluya. So hata kabla hujaomba anajua unachohitaji. So anafanyaje? Ana provide. Haleluya. Glory to God. So Mungu anatoa bila condition. Haleluya. Haweki condition kwa majibu yake yani.
Mungu anajibu kwa sababu ni neno lake. Anapojibu kwa sababu ya neno lake. Anajibuje? Anajibu zaidi ya tunavyoomba. Anajibu zaidi tunavyoomba na tunavyowaza. Kwa hiyo katika kuwaza kwetu ndio majibu ya Mungu yanapatikana. Anasema anajibu zaidi ya tunavyoomba na zaidi ya tunavyowaza. So ni katika kuwaza kwetu majibu ya Mungu yatapatikana. Kumbuka tumesema Mungu ni roho. So anapoleta majibu kwetu, tutarajie majibu kuja kwetu kwa jinsi ya roho. Glory to God. Kwa jinsi ya roho. So atatumia kuwaza kwetu. So Mungu anajibu maombi yetu kwa kutumia kuwaza kwetu. Tunafanya nini baada ya kuomba? Tunafanya nini baada ya kuomba? So unapokuwa umemaliza kuomba, mfano baada ya kuomba umemaliza kuomba yani, ni nini kinachokuja kwenye fikra zako? Wakati unakuwa umemaliza kuomba, ni kitu gani huwa kinakuja kwenye fikra zako? Unajua, umeshaijua shida, mtu anaweza maliza kuomba pap, alafu hajipi hata utulivu. Akimaliza kuomba ameanza makelele zake, masumbufu tu. So inaonyesha baada ya maombi unahitaji kutembea katika nini? Utulivu. Haleluya. So baada ya kuomba ni kitu gani kinakuja katika fikra zako? Ni nini unachowaza? Sana sana masumbufu. Sana sana masumbufu yanaweza yakazuia majibu ya Mungu kuja kwako. Umemaliza kuomba, alafu ghafla masumbufu inajitokeza, inajipenyeza, machafuko, wasiwasi. Yaani maji umemaliza kuomba alafu unajiuliza na tutakula nini? Sasa ulikuwa unaomba nini? Umemaliza kuomba alafu unajiuliza, na kweli tumeomba, na hii nyumba naona leo ndio tarehe 1, twalipa nini nyumba? Landlord anakuja. Na imagine umetoka kuomba. Ni sawa na mtu ambaye ameenda kuombea mgonjwa, alafu wakishatoka hapa akifika mlangoni wanasema ulionaje? Mimi naona huyu atapona. So mlienda kuomba nini? Kula. Huyu anahesabu tu masaa. So baada, hebu ona, nataka muone baada ya kumaliza kuomba. Wangapi wameshawahi enda maombi ya fasting? Ukishamaliza fasting, nakwambia ulipoenda kwa nyumba mpaka ukajiuliza kwani nilikuwa natekenya vita kikainuka, either kwa nyumba, either kwa plot, yani either umepigiwa simu kutoka nyumbani. So mnaanza kukombana. Mpaka unajiuliza kweli, kwani nilienda kuomba ndio haya yatendeke? Haya si yale nilitarajia. I hope tume experience wengi, si ndio? Baada ya kumaliza kuomba ulifikiria utapatana mazuri, lakini kile ulipatana nacho ukatishika kweli kweli, mpaka ukashangaa sana. Haya, so baada ya kumaliza kuomba, kumbuka masumbufu yanaweza akajipenyeza ili zuia majibu ya Bwana. Maana nia yako inahitaji utulivu baada ya maombi, ili wazo litakalokuja utaonekana ni wewe unayewaza, lakini ni Mungu anayesema na wewe. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. So masumbufu inaweza ikakuzuia, hasira, ukasikia hasira, umepanwa. Unajua mtu ambaye ana hasira anaongea vibaya. Yaani umetoka kwa maombi alafu unakutana na mtoto amefanya uchafu pale mlangoni. Hebu njooni hapa.
Umetoka kuomba, alafu unaingia kwa nyumba TV imechomwa. Nani amechoma TV? Visirani imeanzia pale. Hebu niambie, ni saa ngapi nia yako itapata utulivu upokee kile ambacho ulikuwa umeombea? Maana sasa umeingia kwa machafuko, mambo imeharibika. Glory to God. Hebu niwaulize, wakati wote moyo wako umejaa mambo, mmekosana na mtu yeyote, kweli unamsikianga Mungu? Kwanza unalala na mahasira, ndoto zenye utaota ni vita tupu. Utaota ndoto mnapigana, mnakombana, alafu ukienda kuamka asubuhi unaamkanga tu moyo wako bado umekunjamana hivi kama ngumi. Glory to God. Wafilipi 4:4-6, Wafilipi 4 kuanzia 4 mpaka 10. Kwa haraka kidogo dada.
Filipi 4 kuanzia mstari wa 4. Sema furahini katika Bwana siku zote.
Furahini katika Bwana siku zote.
Tena nasema furahini.
Tena nasema furahini.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Upole wenu na ujulikane na watu wote.
Bwana yu karibu.
Bwana yu karibu.
Msijisumbue kwa neno lolote,
So kinachosababisha tusijisumbue kwa neno lolote ni kwa sababu Bwana yu karibu.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba
So badala ya masumbufu, prayer.
pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Yes.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote
Kuna amani ya Mungu ipitao akili zote.
itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
So kazi ya amani ya Mungu ni kuhifadhi mioyo yetu.
Sema hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kupendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote.
Haya ndio mambo unahitaji kuyataja.
Asema ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
So kutafakari, tunajifunza, kuna somo tunajifunza kuhusu kutafakari, si ndio? Kutafakari manake ni ndani na nje. Wakati kila ambacho umefundishwa ndani, kimeingia ndani, unakichukua, unakiweka kwenye kinywa chako, unakisema. Amen. Soma mpaka 10.
Mstari wa 9 anasema mambo mliojifunza kwangu na kuyapokea.
So watu jifunza. Mtu yote ambaye hataki kuwa mwanafunzi basi hawezi akakua.
Asema na kuyasikia na kuyaona kwangu.
So kuna mambo ya kujifunza, kusikia na kuona. Huo ndio wanafunzi.
Asema yatendeni hayo.
Yatendeni hayo. Amesema uende utoe mbinguni. Amesema uangalie ati ulala usingizi ama kaa kwenye nyumba, Roho atakuja kusema na wewe. Jameni. Sasa Paulo alikuwa amechanganyikiwa akili. Maana kuna mtu atakwambia kwamba unahitaji Roho ametosha, Roho ametosha. Ni mwalimu kabisa. Sasa utajifunzaje kwa Roho usiyemuona? Wewe unaweza jifunza mwenendo wa Roho usiyemuona? Wewe unajua Roho anatembeaje? Tuendelee.
Asema na Mungu wa amani atakuwa pamoja nanyi.
Yes.
Mstari wa 10, nalifurahi sana katika Bwana,
Nalifurahi sana katika Bwana.
kwa kuwa sasa mwisho mmeuisha tena fikra zenu kwa ajili yangu, kama vile mlivyokuwa mkinifikiri hali yangu, lakini hamkupata nafasi.
Yes. Yes. So anasema upole wenu na ujulikane na watu wote. Upole huu na utajulikanaje? Si kuna mahali amesema hivyo. Upole wenu na ujulikane na watu wote. So swali, upole huu utajulikanaje? Soma mstari wa 6 ndio jibu lipo.
Mstari wa 6 anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru.
Yes. So upole wetu utajulikana kwa watu wote tunapofanya nini? Tunapoomba pamoja na kushukuru. Glory to God. Mtu anayeomba atajulikana. Mtu anayeomba mtamjua. Upendo wa kweli Shika wengine kwa maombi. Glory to God. Unapoomba Mungu anasupply majibu yake ama majibu yako unayoyataka. Unapoomba Mungu anasupply majibu. Yale majibu yanasupplyiwa kama roho kwenye nafsi zetu. Tunapoomba Mungu anatoa majibu na yale majibu yanaachiliwa kwenye nia zetu. Glory to God. Yanasupplyiwa katika kama roho, yanakuja kama roho kwenye nia zetu. Kumbuka Mungu ni roho na anakaa ndani yetu. So majibu yanatoka kwenye roho wa uzao mpya yanateremka kwenye nia yako ama nafsi yako. Haleluya. Sasa swali, unajuaje kwamba hilo ni jibu? Ndio shule. Kujua sasa hili ndio jibu Mungu amejibu, ndio shule. Utawezaje kupakua kwamba ni jibu? Maana unajua nia imebeba mawazo mengi, si ndio? Nia hainanga wazo moja. Nia imebeba mawazo mengi. Unawasa hii, unawasa hii, unachakata hii, chaisha umeacha hii, chaisha hii, hii imetokea, imetokea. So wewe umetoka kuomba, mawazo yakakuja kwa wingi. Utajuaje kwamba upakue katika mawazo yote, hii ni ya Mungu, hii ndio jibu? Hapo kuna shule. Wengi wanapoomba kunakuwa na presha ya sinikisho la jambo fulani. Yaani watu wengi ili waombe, utakuta kuna presha ilimsukuma kuomba. Kulikuwa na sinikisho fulani lililompeleka kwa maombi. Wengi ndio waombe, kunakuwa na sinikisho, kunakuwa na mapresha tu ambayo imemsukuma kuomba. Unajua kuna kitu kinaweza kikatokea saa hii, hata hukuwa na plan ya kuomba, lakini kwa sababu kimetokea, maombi ya ghafla, emergency prayer. Wewe umeajiriwa kazi unalipwa 50K, alafu umesikia fununu kwamba kuna uwezekano kabisa ukaachishwa kazi ama ukatolewa kwenye cheo ukateremshwa chini, alafu utalala. Pastor Matthew fulani, hii ni urgent prayer. Pressure. Unakuwa na haraka za kutaka kufanya jambo fulani kwa sababu ya pressure. Either, yani pressure imekusukuma kuomba. Pressure, sinikisho. So unaomba, unakuwa na pressure. Na yani unaingia kwa maombi urgently ili ufanye jambo fulani. Ili ufanye jambo fulani. Si kwa sababu umekuwa kwenye mpangilio. Ni mapressure imekusukuma. Unakuwa na haraka ya kutaka kufanya jambo fulani. Mstari wa 6, soma.
Mstari wa 6 anasema hivi, msijisumbue kwa neno lolote,
Msijisumbue kwa neno lolote.
bali katika kila neno kwa kusali na kuomba.
So maombi itatuliza moyo wako ulio na masumbufu. Moyo wako ambao umejaa pressure, utakapoomba maombi itakupa mpangilio. Glory to God. Umesoma?
Anasema pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu.
Number 7.
Sema na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Yes. Number 4.
Mstari wa 4 anasema furahini katika Bwana siku zote, tena anasema furahini.
So kuna furaha. Kuna kufurahi. Alianza na kufurahi, si ndio? Alianza na kufurahi. Alianza na kufurahi. So moyo wako ukiwa umechangamka, utaomba na Mungu atasupply majibu. Na Mungu atasupply majibu gani? Mungu ataleta amani katika moyo wako. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote. So ninapoomba, ninapofurahi, moyo wangu unapochangamka, nitaomba, na baada ya kuomba Mungu ataleta nini? Majibu. Haleluya. Na yale majibu itakuwa amani katika moyo wangu. Glory to God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo majibu ya Mungu yanakuja kwenye nia yako kama amani. Anasema amani ya Mungu ipitayo akili zote. So majibu ya Mungu itakuja kwenye nia yangu kama amani. Kumbuka kwenye muktadha. Tuko kwenye Wafilipi. Kumbuka muktadha. So usione amani kila mahali ukasema ni kile tulifundishwa. Kumbuka muktadha tafadhali. So utaanza kujisikia amani ya kufanya kitu fulani. Mfano, ulikuwa unaombea jambo fulani, umekwama, hujui nini cha kufanya, nachangamka, moyo wangu unajaa furaha. Makumbuka tunda la Roho ni upendo, ni furaha. Glory to God. So baada ya kufurahi nitaomba. Haleluya. Na baada ya kuomba, kumbuka nimekwama, Mungu ataleta majibu, yatakuja kama amani. Nilikuwa sijui cha kufanya, sasa ninapata cha kufanya.